So guys, hii ni special kwa wale watu ambao wanapenda sana kutuma mizigo kwa waume zao ama kwa wake zao kupitia rafiki zao. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Yaani wewe kama ni mwanamke, hii inakuhusu kama wewe tabia yako ni kutuma mwanamke mwenzako ili achukue mzigo wako au peleke kwa mwanaume wako, yani kwa mme wako, endapo uko nje ya nchi yako ama uko nje ya nyumbani. Na bado still bado kama wewe ni mwanaume, hii inakuja kwako kama wewe una tabia ya kutuma mme mwenzako ama mvulana mwenzako akupelekee mzigo kwa mke wako kule nyumbani, kama wewe uko nje ya nchi yako. Let's say labda uko ndani ya Tanzania na wewe sahii wataka kutuma mzigo Kenya, ama uko tuseme Qatar, Saudi Arabia, Bahrain na unataka kutuma mzigo Kenya, lakini yule unayemtuma ni kama wewe ni msichana unatuma msichana mwenzako apeleke mzigo kwa mmeo, na kama ni mvulana unatuma mvulana mwenzako apeleke mzigo kwa mkewe. He, hii ni hatari kwa sababu hichi kilichotokea kwa huyu mwanadada ama hichi kilichotokea ni funzo tosha kabisa ya kwamba inatuonyesha dhahiri shahiri tuachane na hizo story. So kuna wanadada wawili ambao walibahatika sana kufanya kazi ndani ya nyumba moja ndani ya Saudi Arabia. Kama unavyojua, kuna wakati ambao ndani ya nyumba mnabahatika mnafanya kazi wasichana wawili ambao mmetoka nchi moja. Na the same case huyu msichana na ujue huyu msichana aliajaliwa in a way that aliulizwa ya kwamba kama ana uwezo wa kuleta mtu yote kwa ile nyumba, at least waje wawe wawili pale ndani, kwa sababu yeye madam alikuwa amefanya kazi miaka 3 kwa ile nyumba, ameenda zake nyumbani after miaka 2 na amerudi, amekuwa ameaminika na wale waajiri wake. Madam huyu msichana ameaminika na wale waajiri wake, yani wale waajiri wake wamemwamini kwa sababu wamekaa na yeye miaka 3, alikaa miaka 2 na bado after ile miaka 2 akaenda zake nyumbani, still bado akarudi mahali pale pale, na yeye alikuwa ana uhakika pale ni mahali pazuri in a way that hateseki, anapata chakula vizuri, anapata mahali pa kulala, yani life tunasema kwake ilikuwa iko smart pale, na ndio basi akaambiwa ama akapewa kama ofa, akaambiwa ya kwamba atafute either dada yake ama mtu yoyote kutoka kwao amlete wapi, amlete pale ndani wafanye kazi pamoja. Kikweli huyu dada yetu alitamani sana iwe hivyo, lakini alishindwa kwa sababu kwa familia yake hakukuwa kuna mtu ambaye ako na passport ambayo iko ready ambayo aweza akamleta immediately, kwa sababu ameambiwa ni hii wiki, kwa sababu sitaka kutoka, nataka kuachia hii nyumba mkwe mko watu wawili hapa. Of course msichana alijitahidi sana ili passport itoke kwa mtu wake karibu, lakini ikafika wakati akaona akiendelea kuchelewa basi hata zile nafasi ambazo labda angepeana rafiki zake wa karibu atazikosa, kwa sababu huyu bosi wake atatafuta mtu kutoka ofisini ama mtu kutoka place nyingine tofauti, ambayo labda atakuja atapata mtu mgeni ambaye hamjui anatoka wapi ala anatokea wapi, yani afu itakuwa ngumu kwake. Ndio pale mwanadada wetu, kwa sababu alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa ametoka Bahrain ndani ya miezi kadhaa na yuko Kenya na bado anatafuta kazi na yuko tayari mpaka kulipia, ikabidi hiyo chance ampe huyo msichana, akamwambia bana, bosi wangu mimi ni hivi na hivi na yuko tayari uje ufanye kazi at any time, kama utakubali unitumie passport yako, mimi sasa nifanyie makamuzi huko, yani nipeane. Kiukweli na msichana yule ambaye anatoka Bahrain ambaye yuko Kenya, kwa sababu mwenyewe alikuwa amejiwekea pesa taslimu ya kusafiri Qatar, lakini kwa sababu aliposikia kuna chance na alipata ile chance kutoka kwa rafiki yake, na rafiki yake akamhakikishia kwamba ni chance iko smart, kwa sababu mshahara ni mzuri 1200 na bado still atakuwa na day off ya kupumzika, lakini hatoki ndani ya nyumba. Na msichana aliona it's a good advantage kwake achukue. Ndio pale msichana akatuma passport yake kwa huyu msichana mwenye yuko Saudi Arabia, na msichana mwenye yuko Saudi Arabia akafanya nini? Akapeana passport yake kwa yule mwajiri ili afanyiwe visa na ticket asafiri. Of course mokoto ni kokoto, si yeye aliona ya kwamba kama mokoto ya Qatar nitayakosa haitakuwa ni riski, acha nichukue maokoto ya Saudi Arabia kwa sababu madam ni maokoto mazuri si mabaya, let me go for it. Ndio pale mwanadada wetu baada ya kama wiki moja akawa ametengezewa kila kitu, yani plan zake za kusafiria, visa, mambo ya serikali ya Kenya, makaratasi yote imetatuliwa, kila kitu, ametumiwa matiketi ya kuja. Ikabidi sasa mwanadada wetu akachukua moyo asafiri, hana namna kusafiri kufika Saudi Arabia. Of course alipata vile vitu ambavyo alielezewa ni vya ukweli, havikuwa vya uongo, hakuwa amedanganywa popote, ilikuwa ni sawasawa vile vile alivyoelezewa, hakuna shida ambayo alipata. Na ndio pale baada ya kama wiki moja wale waajiri wakasafiri kwenda zao, walikuwa wanaenda zao wapi?
USA kwa tunasemaje ni vacation yao pia yao. So they wanted to go to USA for their own vacation, ambayo vacation ilikuwa inaenda chukua kama wiki 3. Of course walisafiri na wakachwa wawili pale ndani, na kiukweli kazi ilikuwa nzuri, walikuwa wanafanya kazi vizuri sawa sawa, wanacheka, wanafanya kazi bila shida yoyote. Mpaka baada ya zile wiki 3 waajiri wakaja wakauliza, life ilikuwa iko smart, na msichana of course alianza kulipwa baada ya mwezi, kulipwa haikuwa na shida kabisa. So walikuwa wanaishi vizuri, raha mstarehe kabisa. So baada ya miezi 3 kukatokea la kutokea ambalo halikuwa tarajiwa. Kama kweli tunasema kifo hakitarajiwi popote popote pale ambapo upo, tunatembea nacho na kikweli hatujui kitatufikia lini. Ndio pale dada yake huyu msichana mgeni, yani huyu msichana aliyepelekwa kule, dada yake akapata umauti akiwa Kenya. So dada yake alipopata umauti akiwa Kenya akawa lazima aende, yani yeye namna yake ilikuwa niende akamstiri dada yake, ama aende akamuone dada yake siku yake ya mwisho ambayo yastiriwa. Kikweli walijaribu wakajitahidi, wakawa wanajiuliza jinsi gani watapata hiyo nafasi ya kwenda, kwa sababu wengi tunajua wanakatazwa, hata kama ni mzazi, mama yako ama baba yako ameaga, wakatazwa. So walijitahidi wakaenda wote wawili. Yule msichana alipoenda kwa madamu wake alikuwa atoka machozi ili kumlalamikia, na madamu wake akamwambia, nyamaza, mimi nitakupa ruhusa uende, nitakupa siku 14 uende, lakini promise me that utarudi. Madamu wake akamwambia, kwa madamu waenda, mimi nitazuia huu mshahara wako wa mwezi mmoja, ili ukishaenda ukisharudi mimi nitakukata tikiti, ukisharudi nitakupa zile pesa, na mimi nitakukatia tikiti ya kwenda na kurudi. You can just imagine how good this madam was. Kikweli msichana naye pia akajitayarisha vizuri na akawa ameamua afanye nini, aende. Na one of the thing ambayo sasa imetufanya mpaka hii story ikatufikia kwa KG Chipande ni kwamba huyu msichana mwenye alimleta mwenzake, yani huyu msichana mwenye alikuwa amezeeka kwa ile nyumba, mwenye alimleta huyu mgeni, alibidi achukue vitu kadhaa kadhaa ampe ama ambandiki, kwa sababu alikuwa amepewa allowance ya 46 kilograms. Amepewa allowance ya 46 kilograms kubeba mzigo kwenda nao Kenya, na mwenyewe ni mgeni, ako na miezi 3 tu peke yake pale ndani ya Saudi Arabia. Of course alikuwa hana mizigo ambayo labda angebeba na akafanya nini akapeleka. So akampa mizigo huyu mwenzake afanye nini aipeleke, kwa sababu mwenzake yeye alikuwa na miaka 3, alikuwa na mwaka mmoja, kwa sababu miaka 2 aliketi akarudi. So alikuwa kuna mwaka mmoja hajaonana na bwanake, na kwa sababu alikuwa anaona vitu kadhaa kadhaa pale ambavyo ni vya bwanake, vingine ni vya watoto wake, alikuwa na watoto wawili. So ikabidi ampe huyu msichana mwenye ana emergency, akishaenda kule avipeleke ili vifike nyumbani. Hey, my friend, hapa ndo kulitokea mzaza. Kiukweli msichana alifika kule na akaenda mazishini. Instead ile kufika ule mzigo umpelekee yule bwanake, yule rafiki yake ambaye anafanya kazi zote, yeye alikaa na ule mzigo. Baada ya mazishi kushamaliza ile siku ya mwisho ambayo ya safiri, msichana ndio ikabidi achukue mzigo aupeleke kule. Msichana kwa toka bara, alikuwa atoka bara na yule mvulana wake ambaye yule mume wake alikuwa atoka ndani ya jiji la Nairobi. So kwa sababu alishuka Nairobi na kwa sababu zile pressure nyingi, alichukua gari kutoka airport direct kwenda zake bara kwenda kwa mazishi. So ile time ya rudi ndo akarudi ule mzigo mpaka Nairobi, ndo akamtafuta yule jamaa ama akamtafuta yule mume wa rafiki wake ili ampe ile mzigo. Ndio ile siku ambayo ya safiri usiku wake wa saa 9 ndio akafa kusafiri, na msichana alina Nairobi mida kama saa 8, ndio ikabidi instead alale hotelini aende na ule mzigo mpaka kule mme wa yule mwenzake, yani kule kwa yule mme wa rafiki yake ambaye anafanya kazi zote Saudia, ndio ikabidi aende nao mzigo mpaka kule. Alipofika kule mwanaume alimkaribisha vizuri na akajieleza kama ametuma mzigo. Mwanaume kikweli akasema, yeye nilikuwa nakutarajia na nilikuwa nimeambiwa anytime utanipigia simu nije nichukue mzigo airport, lakini maadamu umefika Nairobi nikaona si mbaya uje ujue rafiki yako yuko wapi. So alifurahia pale, akapewa chakula akakula. Ilipofika ndani ya jioni, msichana alikuwa anaomba ruhusa, kama kuomba ruhusa kwake, kwa sababu haikuwa ile ya kwamba ya mdemand yule mwanaume ya kwamba it's a time sasa mimi nafaa nitoke nende zangu hotelini niende nikalala, ama nende zangu airport niende nikaketi nikingoja ndege yangu ambayo check in inaanza saa 7 usiku, ndege inatoka saa 9 usiku. Kiukweli msichana yeye instead alikuwa yafanya kama kuomba ruhusa ile kwamba mtu fulani sinaomba mimi nitoke basi. Kikweli mvulana naye kwa sababu kuna mahamu yake akamwambia usitoke, usitoke, endelea kukaa hapa. Yani ile hakumwambia ile in a way direct, lakini alimuonyesha ile way that wewe endelea kukaa hapa, hakuna shida, unaweza kulala na kwa mahali pazuri hapa kulala. So msichana naye pia maskini ikabidi ajiketishe pale, ikabidi ajiketishe pale akalala pale, na kama unavyojua huwezi ukaweka chui na mbuzi kwa zizi moja na ukatarajia chochote kisifanyike, kama ukatarajia chui asikule mbuzi. Ndio hivyo ndio vilivyotokea kwa ile nyumba.
Things happen at that night, yani huyu mvulana ilifika wakati akambembeleza toka msichana hataki mpaka akajipata amekubali bila yeye mwenyewe kujitambua, na basi wakaingiliana wakastarehe pale. Na hiyo habari ilimfikia huyu msichana kwa sababu gani? Ilimfikia huyu msichana baada ya kwamba huyu msichana amesafiri ndani ya Saudi Arabia, ikawa communications za sasa huyu mvulana na huyu msichana zaendelea, ili ya kwamba akimkosa huyu, huyu amwambia huyu mwenzake, na kwa sababu namba zilikuwa ziko, huyu mvulana ama huyu msichana ambaye yuishi na huyu mwenzake hakuona kambe kama kuna any fishy thing smelling, kwa sababu ilikuwa ni mwenzake na ilikuwa ni mtu ambaye alimpa namba mwenyewe ili ongee naye. So alishtukizia kwamba zile message ambazo zaingia alikuja akazipata ya kwamba wanaongelelea lile tendo alilofanya ile siku ile, na akawa yule mvulana amwambia huyu msichana kwamba afanye juu chini kivyovyote huyu rafiki yake asijue ya kwamba yale ndalala kwa ile nyumba. In a way that kiukweli huyu msichana alipata huo ujumbe kwa zile message za simu ya huyu rafiki yake, na ndo akaanza kuchukiana mpaka sasa tunavyoongea wanafanya kazi ndani ya nyumba moja, lakini hata kuongea hawaongeleshani, hata kuongeleshana hawaongeleshani. Na kiukweli it's so sad in a way that huyu mtu alisafirishwa na mwenzake, lakini bado akafanya janja janja, akaenda akalala na mme wa mwenzake. Kiukweli malipo ni hapa duniani. Hicho ndio kitu nilichomwambia, malipo ni hapa hapa duniani. Kama yeye alifanya mwenzake hivyo, atarajie pia siku moja hata fariki mpaka atafanyiwa. Na yeye akifariki kabla hajafanyiwa, ajue mtoto wake ama watoto wake ama mtu wake wa family atakuja fanyiwa. Kiukweli sio vizuri. Ukifanyiwa wema, wewe pia basi jibu kwa wema, na kama huwezi jibu kwa wema, basi afadhali utulie kuliko umfanye mwenzako baya wakati mwenzako alikufanyia wema. Of course tutamlaumu pia mwanaume kwa sababu mwanaume alijua kabisa huyu ni msichana ambaye ni rafiki wa bibi yangu, lakini akaamua afanye yale ambayo ameyafanya. Kweli si sawa, na no one can support this one. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video.